Niko na Mheshimiwa Jalang'o, seneta wetu wa Nairobi 2027, pigeni makofi. Niko na Mama Karen Nyamu, mpigeni makofi. Niko na Mama Mutinda, mpigeni makofi.
Karibu kwa Leadership Beyond Self. Jina langu ni Isaac Leonard. Katika siasa za Nairobi, taswira iliyo wazi ni kwamba Jalang'o anaonekana kuwa karibu na Rais William Ruto, mara kadhaa akihudhuria mikutano yake na kuonyesha mshikamano wa kisiasa. Hii inaashiria mwelekeo wa ushirikiano kati yake na uongozi wa kitaifa, jambo linaloweza kumpa nguvu kisiasa iwapo ataamua kuwania useneta mwaka 2027. Kwa upande mwingine, Edwin Sifuna ameonekana kuchukua msimamo mkali wa ukosoaji dhidi ya rais, hasa akidai kuwa baadhi ya ahadi za kampeni hazijatekelezwa. Msimamo wake umejengwa katika hoja za uwajibikaji na kuisimamia serikali iwajibike kwa wananchi, hali inayomtofautisha wazi na Jalang'o katika ulingo wa kisiasa. Tofauti hii inaweka wazi mgawanyiko wa kimtazamo, upande wa ushirikiano na serikali dhidi ya upande wa ukosoaji na uangalizi. Hata hivyo, katika uongozi wa kweli, msingi haupaswi kuwa nani anaendana na nani, bali nani anasimama imara kutetea maslahi ya wananchi wa Nairobi kwa vitendo na sera zenye matokeo. Kwenye Leadership Beyond Self, jina langu ni Isaac Leonard.
Ya MOU on the 7th of March, mambo ya kina Wandayi were already in government. Do you understand what I'm saying?
I get.
So there is a distinction between this MOU and that issue of the broad-based government.
I get you.
This MOU is not what established the broad-based government. This MOU was meant to address software problems in the country. I have told you, protection of devolution, protection of the life and livelihoods of Kenyans, including a stoppage of abductions and killings of young people. That is what this MOU was supposed to achieve. And it says that it does not constitute the formation of a coalition agreement with UDA.
Okay, I get you.
It is there in black and white. So anybody who wants to extend this MOU, I have said it here. I have said publicly, you must go to Bondo and get Baba's signature. No other signature can be appended to extend this MOU. Because Baba, in his wisdom, he would have very well, there is no provision for extension in this MOU.
Get you.
Why did he not insist that Sifuna, you guys must provide for extension? Because there was a period within which we were to achieve certain things and then start planning ourselves as a party for the next general election.
Okay.